Maziwa hayo yote maliza.
Haraka.
Usiache hata tone.
Kumbe ndo kazi yake bana kuiba.
Ukimaliza vibaba lita 40. Mimi nikajua ameiba kidogo, alikuwa
Mbona hayaendi hayo?
Wewe.
Kunywa maziwa. Mbona hayaendi? Hapo danganya. Yanaenda.
Alo, usimwage. Usimwage alo.
Wewe unaitwa nani? Saidi.
Au tufanye kama Morogoro.
Ilikuweje? Saidi nani?
Said Kione.
Saidi Kio? Ilikuweje?
Ni makosa chukua plastiki mbili za maziwa.
Sio uchukua, uliiba.
Ulichukua wapi?
Niliiba.
Uliiba nani plastiki mbili za maziwa, umeiba wapi?
Kwazu.
Na hii adhabu ambayo amekupa kunywa maziwa umalize, unaridhika nayo?
Na?
Yaani hii adhabu ya kunywa maziwa umalize, umeridhika nayo?
Hapana, wamesema ninywe.
Wamesema unywe. Na wewe ulikuwa unaiba kwa ajili ya nini?
Ziki tu mzee.
Eh?
Ziki tu.
Na imekuwa ni kawaida yako kuiba ama leo tu?
Ndio leo tu.
Kwa hivi pamoja na kunywa maziwa, labda unawaambia nini wenzako ambao wamekuwa wezi?
Eh?
Unawaambia nini vibaka wenzako?
Au akwepo mwenye peke yangu.
Eh?
Wanaokota boksi mwenye peke yangu.
Na haya maziwa umeiba wapi?
Hapa ndani Kwazu.
Wapi?
Kwazu.
Anaitazama kamera kwa makini.
Yuko vizuri.
Huyu bwana alishakuwa mwigizaji.
Plastiki.
Eh?
Wewe maliza tu hayo, tupe plastiki letu tuondoke.
Kunywa maziwa maliza tuondoke na plastiki.
Wewe hapo wewe ulishakuwa mwigizaji sasa leo unaona unaigiza live. Wewe jamaa ila unaonekana dogo una kausugu fulani. Kwani unakunywa ndoo mpaka inaisha wewe bwana. Kwa hiyo ina maana lita 40 zote utakuwa
Atakufa sasa ndo adhabu aliyopewa. Wewe alibeba plastiki mbili zote za lita 20 20 zilizojaa full.
Naomba ungana naye.
Sasa wewe ni shida, wewe ni kwa ajili ya kuomba. Wewe ndio uzima ndio imebaki hapa. Kwa lita 40 zile umeshamaliza, ina maana hii ndio ndoo ya mwisho. Bwana, sasa nikwambie, nikushauri. Jamaa mwenyewe amesema ameiba kwa sababu ya ziki, yani kwamba hana hela, maskini ameiba.
Mimi naitwa Matata Mduba almaarufu Dr. Mduba. Huyu ni kijana mara nyingi huwa anapita pita hapa maeneo ya posta hapa akiwa na tunamtambua kwamba ni mtu ambaye anaokota maboksi na kwenda kuyauza sehemu mbalimbali. Lakini leo cha ajabu nimepita katika mitaa hii nimeona kwamba ameiba maziwa lita 40 na kwenda kuyapeleka sehemu isiyojulikana. Bahati nzuri mwenye maziwa ni mcha Mungu, ndio kama unavyoona hapa amemwonea huruma na amemwacha, amekunywa maziwa, alipotosheka akamwacha akaenda zake. Alikuwa ameiba lita 40 ya maziwa. Maziwa amekunywa mengi hapa, maana kati ya maziwa hayo naona dumu, simuona hata wewe ndugu, kwa maziwa yamepungua sana katika lita 40. Ndio lita 5 zilizobaki hizi. Huyu kwanza jina lake limembeba hapa, almaarufu Saidi, ni mtu anaokachakatiza. Kwanza kabisa watu wengi wanamfahamu. Pili, wameona kumfanyia mambo ambayo wanatoa adhabu kama kwa watu wengine haitaki, kwa sababu ni mtu ambaye anapita pita na anajua kwamba ni mtu anaokusanya maboksi na kwenda kuyauza kujipatia riziki, lakini leo akajiongeza ndio akachukua hayo maziwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba watu wametumia busara kumsamehe na aendelee na mambo mengine tu.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.